Nimefurahi kuja kuzungumza na nyinyi na nimekuja mahsusi kwa ajili ya jambo ambalo lilitokea Arusha, na wako wengine wameniona huko nje wakati akambona haupo kwenye kampeni ya rafiki zako wanaogombea. Nikawaambia mimi ni mwajiriwa wa Young Africans na kwa utaratibu kama sehemu ya secretariat siruhusiwi kufanya kampeni kwa mgombea yoyote, ili haki ije kuonekana imetendeka. Haiwezekani management tukashiriki katika kampeni. Tunachoweza kufanya sisi ni kusaidia wanachama wetu kuwaongezea maono ya kupata viongozi bora zaidi ambao wataipeleka Yanga inapopaswa iwe au ikae. Kwa hiyo nipo hapa mahsus kuelezea jambo lililotokea Arusha. Maneno yamekuwa mengi na mengine ya upotoshwaji, mengine ya kweli. Lakini katika hili niseme nawapongeza sana ndugu zangu wanahabari. Kwa sehemu kubwa sana ya waandishi wa habari za michezo wa Tanzania, katika jambo hili wengi hamkufanya ushabiki. Wengi wenu mliripoti kama mlivyotolewa taarifa, hamkufanya judgment wala mkushiriki katika. Wengi wenu, wachache ambao ni wale wale walitoa mpaka hukumu za vifo, basi hawa tuwasamee, kwa sababu I totally and definitely believe in democracy. Unaacha watu wengine waseme, ndio demokrasia hiyo, hata kama anasema uongo, lakini ukiwa mwanademokrasia naacha watu waseme, wapayuke, halafu baadaye unakuja kuweka sawa. Jana nilikwenda kumuona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama mnavyonisikia sauti yangu leo, kwa hiyo na mimi leo naongelea kama wale tansame, lakini nikaona sina namna baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu, kaenda kumuona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye tachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tulipiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamueleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi. Hilo nataka liwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde 2 ambao mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball tu. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiwaendekeza unazidi kuwapa mileage, sababu wengine tupo kwa ajili ya kuongeza followers na likes na comments.
Ukimpost Haji Manara content kubwa, lazima comments sio nyingi. Lakini ukipost mambo yako mengine comments 10, 20, 17. Ukimweka Haji Manara pale umempiga, unapata comments mpaka 1000 wakati mwingine. Wananchi wanakuja kukuataki, wengine wanakuja kukuona wewe ndio babu kubwa. Lakini content ya Haji Manara kuna siku itakoma, taanza kushughulikia content za maana zaidi kuliko zangu. Kwa what is happening in Arusha? Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, unajua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo walikaa wale wakubwa pale, alafu na lile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu. Angalau kuna wakati mechi inachezwa, unajua tunao shida moja wa Tanzania, na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa ile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana. Na katika challenge ambayo nayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Nakwenda kucheza maligi makubwa, nakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa so down, yani down kabisa, ili kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwepo. Tutatengeneza mpango mahsusi ambao utafanya sasa ushangiliaji huo wa kudumu, hata kama pale mnapokuwa mmeshatangulia kufungwa. Sasa wakati ule watu wako kimya sana, nikasikia aje aje aje, nini huyu aje aje nani aje. Lakini mimi unajua sikufuatiliza, nikaacha tu, kajua washabiki hao. Baadaye mimi na pressure ya mechi, labda leo niwaibie siri, mechi nilizoangalia dakika 90 za msimu huu, iwe Dar es Salaam kwa Mkapa ama mikoani, nilizoangalia dakika 90, yani mechi inachezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika ya 65 au half time au dakika 10 kabla, na naenda kwa mfano nikiwa mikoani na nakaa kwenye, yani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV, yani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washapiga wale bao, wametutangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP, tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu hapo, roho ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao, kwa wanafyatua fyatua pale maneno, boli litembee, boli litembee. Da. Na kweli siku ile afya kwanza pale kwa pagumu. Kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda, tukirudisha na Mungu akatujalia tukashinda, basi pale dakika 2 tunakuja na gari mbio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale kuwepo nadhani likuwepo. Kaambia bwana twendeni mnipeleke. Hata wakati tunapigia simu huko nashuka, kaka yangu rafiki yangu kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi RC Mongella akananita, tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi kama nilivyokuambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani, kwa upole mara ya kwanza. Bwana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bwana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi? Lakini sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Kusema kweli pale kabidi iwe tabu kidogo. Nikawa bwana, hapa hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikamwambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kenda zangu hotelini, nikarudi. Baadaye nikarudi hafta mpira ulivyoisha tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa hiyo tukasalimiana, tukapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi, kwa sababu ya okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyotumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku kajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana, na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea. Na mimi niseme nilikosea. I'm sorry guys. I'm sorry football. Mimi ni binadamu, unaweza ukakaa kwenye mpira miaka mingi nilokaa hii, alafu usikosee hata kidogo, basi utakuwa wewe ni malaika. Kwa hiyo na nyinyi waandishi wa habari, kwa namna yoyote ile ambao kwa tukio la juzi mlihisi nimekosea, hasa waandishi wa michezo, basi I'm sorry. Football ya Tanzania Ili iendelee kubaki salama, kuna wakati lazima mambo kama hayo yajitokeze. Hoja yangu yasikuzwe katika lengo la matusi. Hii ni kuharibu sana, sio sawa hata kidogo, na inatengeneza stori kubwa ya kukumbusha alifanya nini, iliwahi kufanya shekhe.